Maamuzi yake ya kuiachilia ndege ya Tanzania ambayo ilikuwa imekamatwa hapa, kwamba hoja zote ambazo ziliwekwa na mawakili wetu zimekubalika. Kwa hiyo tumeshinda kesi hiyo na imeamriwa kwamba ndege iweze kuondoka, na kwamba kama kuna hoja yoyote ile Steyn anaweza kwenda kuifungua Tanzania, kwa sababu walikuja huku wakisema kwamba kuna maamuzi ya msuluhishi, lakini maamuzi ya msuluhishi hayo yalishabadilishwa na amri ya mahakama. Kwa hiyo amri ya mahakama ya Tanzania inaweza ikatekelezwa tu na mahakama za Tanzania, sio mahakama za Afrika Kusini.
Listen, as a courtesy, I would and I don't want issue now or go there now.
Hata pamoja na hapo, bado Mr. Steyn ameshafungua kesi nyingine kupinga hukumu hii kabla haijasomwa.
I don't know where he sits, whether he's in court already or not. But tell you what we'll Sorry?
Kwa hiyo sasa tunashangaa alijuaje kwamba hukumu hii itatoka dhidi yake yeye mpaka amekata rufaa tena kabla hata hukumu haijasomwa.
Lamont says he's not available. He's stuck for the rest. He's got actually 4 matters already. He's got all kinds of
Maana amekata hiyo rufaa jana wakati hukumu imesomwa leo.
And so the only other urgent judge that I know of is Mothae. So I suppose we must go to Mothae for the here is an application, so you want to come with me, and then you take it from there.
Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana mahakama ya Afrika Kusini kwa kutenda haki, lakini tunawashukuru zaidi Watanzania wote ambao wameunga mkono juhudi zetu za kuinasua ndege hii kutoka huko Afrika Kusini.
Who's leading you? He's upstairs.